Waandishi wa habari, leo nataka ni waelekeze kuhusiana na matumizi mazima ya diary pamoja na notebook. Tunapoweza kuzungumzia diary pamoja na notebook kwa waandishi wa habari, tunazungumzia zana ama vifaa ambavyo vitaweza kutusaidia ama kukusaidia wewe mwandishi wa habari katika kuhakikisha unakusanya taarifa zako zitakazoweza kubeba umakini ama usahihi kwa kile ulichoweza kukikusanya. Tunapozungumzia kuhusiana na notebook, inaweza kumsaidia mwandishi wa habari katika masuala mazima ya kutake notes. Endapo unapoweza kutake notes, unaweza kukusaidia kuweza kukupa wewe material ambayo ilikopo yana ukweli ndani yake, na pia inaweza kukusaidia katika kuexpand ama kutanua story yako kwa kuwa tu umeweza kukusanya taarifa ama details za kutosha katika notebook yako. Lakini tukizungumza kuhusiana na diary, itaweza kukusaidia kwa kuwa diary ni kitabu kinachoweza kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo kwa kumbukumbu ambazo utakazokuwa umeziandika juu ya matukio mbalimbali yaliyoweza kupita, inaweza ikakusaidia kuweza kufufua stori mpya, ama pia inaweza kukusaidia kuweza kuitanua ama kuifanya stori iwe kubwa na iliweza kubeba mambo mengi zaidi ambayo itakuwa yana reference pamoja na ukweli zaidi. Na kwa nini tunatumia diary pamoja na notebook? Tunatumia diary pamoja na notebook endapo tu utakapokuwa labda umeenda kwenye tukio ama umeenda katika events na mtu akatokea akaweza kukuambia labda ume take notes zenye makosa ama labda ukaenda kutoa taarifa lakini taarifa hiyo ikapelekea labda uchochezi ama udhalilishaji. Notebook inaweza ikakusaidia wewe kuwaonyesha wale jinsi gani ama vitu gani ulivyoweza kuviandika katika notebook na pia vikaweza kukutetea dhidi ya kesi kama hiyo. Kwa hiyo umuhimu sana kwa waandishi wa habari kuweza kuwapo na notebook pamoja na diary kwa ajili ya kutunza kumbukumbu dhidi ya matukio ama taarifa mbalimbali dhidi yao, ambapo zitakazokuwa kama ni msaada kwao wa kiulinzi zaidi. Na mimi ni Morris Samson nakwambia acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.